Bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kukuletea zile mfuatano zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. As you know, this time around mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkali, namzungumzia mtu mzima Harmonize. Siku ya jana kuna kitu ambacho kina trend kati yake pamoja na Kajala baada ya picha yao kuwa imeonekana kwenye bango kama lile la Zamaradi. Lakini this time around hiyo sio case. Case ni the way ambavyo Harmonize ameweza kuthibitisha kwamba yeye ndiye ambaye ameweza kulipia bango hilo la kwake pamoja na Kajala, na huenda Harmonize anachokifanya this time around anaonyesha kwamba anahitaji mapenzi tena ya Kajala. Kupitia katika Insta story mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal ameweza kuposti posti tata ambazo zinaonyesha kwamba yeye ndiye mtu ambaye alihusika katika kulipia bango hilo kwa maana ya billboard na kuweza kuliweka katika billboard ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Kasema God bring back my family please. Hiyo ni Insta story ya kwanza aliyoiweka. Lakini baadaye akaandika, Udaku Pages najua kwa kiasi gani mmekuwa mkinisupport when it comes to my music and biashara. Please stop posting about it. This is too person. Sihitaji ushauri wala yoyote aone zaidi yake yeye. Lifetime partner. If you feel the same way, fly back then. Hicho ndo kitu ambacho ameweza kukiandika mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal kuhusiana na kile ambacho kina trend this time around. Kwa hiyo mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, wengi wakimfahamu kama Bakhresa na majina mengi kibao. This time around ni wakati watu ambao wana trend kinoma noma kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuonesha the way ambavyo anahitaji kurudiana na mwanadada Kajala. Wengi tunafahamu the way ambavyo Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao walifall in love na kipindi ambacho alikuwa anarelease albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East, ilikuwa ni siku ya tarehe 5 ya Novemba ya mwaka 2021. Harmonize aliweza kuweka wazi kwamba mdada ambaye amemkolea katika penzi kwa wapenzi wote ambao amewahi kuwa nao ni pamoja na mwanadada na Kajala Frida, wengi tukimfahamu kama Kajala Masanja, mama yake Paula. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo Harmonize ni moja kati ya penzi ambalo lilimkaa na mpaka this time around bado halijamtoka kichwani, na tunategemea kwamba huenda kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen. Last time nilikusogeza na story ya mwanadada Brianna ambaye ana asili ya Australia kwamba this time around ameamua aweke makao yake kule South Africa, na hatujajua ni kitu gani ambacho kina happen kati ya Brianna pamoja na Harmonize. Hatujajua maybe wameweza ku break up, na kama waja break up hatujaweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea ku happen this time around kuhusiana na wapenzi hao ambao walitambulishana ilikuwa ni ilikuwa ni Novemba ya mwaka 2021. Kwa kawaida tunaona the ambavyo Harmonize amekuwa ki fall in love, amekuwa ni mtu ambaye ana fall in love kweli kweli. Last time tulimuona akiwa ame fall in love pamoja na mwanadada for the first time kipindi ambacho Harmonize alikuwa chini ya label ya WCB Wasafi ya Mnyamkali Diamond Platnumz Kenzo Chibudi Chibudenga sema kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Kipindi ambacho alikuwa yuko sandi chini ya lebo hiyo tulimuona akiwa anatoka kimapenzi na mwanadada Wolper Stylish, lakini pia baadaye hivi tukaja tukamwona Harmonize akitoka kimapenzi na mtu mzima Sarah Michelle ambaye pia ni mwanadada ambaye anatokea nchini Italy. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kimeweza kutrend mapema hii leo, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize fall in love kwa kawaida waga na fall in love. As I told you before kwamba last time tulimuona Harmonize fall in love na mtoto ambaye anafahamika kama Jacqueline Wolper. Ni moja kati ya couple ambayo iliweza kutrend sana ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini pia Harmonize mmoja kati ya watu ambao alikuwa amefall in love na ye mwenyewe aliwahi kuthibitisha kwamba aliwahi kumpa mwanadada Wolper Stylish zaidi ya milioni 15 kwa ajili ya mwanadada huyo kwenda kufanya shopping huko Dubai, ambapo alipokuwa akimpatia pesa hizo mwanadada Wolper Stylish anaenda kuzitumia na mtu mzima Rich Mitindo ambaye this time around yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na baadaye tukamwona Harmonize ana fall in love na mwanadada Sarah Michelle, lakini baadaye kilichotokea ni kwamba mtu mzima Harmonize pamoja na Sarah, kilichotokea ni kwamba walifunga mpaka ndoa. Harmonize akatoka hapa akawa amesafiri mpaka Italy kwa wazazi wake Sarah, wakafunga ndoa, lakini kikubwa ambacho bila kifahamu ni kwamba ndoa hiyo haikuweza kulast na ni ndoa ambayo ilivunjika mwaka elfu mbili 2020, na tunategemea kwamba huenda Harmonize baada ya kuwa na Briana kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa takriban miezi 6, huenda labda kuna kitu ambacho kitaweza happen kati ya Harmonize pamoja na Briana, kwa sababu wameweza kukaa mbali kwa muda mrefu, na Harmonize mpaka ameanza tena ngonjera za kuonesha kumposti na kumwandalia billboard mtu mzima Kajala. Huenda kuna kitu ambacho kita happen kati ya Harmonize pamoja na Kajala this time around. Kwa hiyo tunategemea kwamba huenda kuna mahusiano ya kimapenzi ambayo yanaendelea kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Hatujajua tayari wamesharudiana au labda ni just ni kitu kilitokea tu. Kuna vitu vingine ambavyo vitaendelea, hatujajua. Kama kutokuwepo kuna kitu cha type hiyo, tutaweza kufahamishwa kama kawaida ambavyo tumekuwa tukikuupdate na zile harakati zote ambazo zinahusiana na maisha ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, wengi wakipenda kumuita Bakhresa. Kwa hiyo nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tunaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kama tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kupata tumekuwa tukudropsha nao kupitia hapa hapa Elly Media. By the way, nipende kutoka shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Tunaona the ambavyo mna show love kwenye comment section. By the way, shout out ziende kwa mtu mzima Naima na Joe, Angelina Kasembe, Kafas Sinkolongo, Bia Mungu Nene. Ni watu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwenye comment section, lakini usisahau pia na kutuandikia kwenye comment section kwamba ni mwaka tatu ambao unatazama mchongo huu ukiwa pande zipi, unawakilisha kipande ipi, unawakilisha 265 Malawi, unawakilisha 254 Kenya, unawakilisha 254 Bongo Tanzania, au uko wapi? Tutaweza kujua kupitia katika comments section. Tumekuwa tukijibu comment section zenu the way ambapo mmekuwa mkitukomentia. As I told you before ni kwamba ni watu ambao tumekuwa tukiappreciate love ambayo mmekuwa mkitushow. Inatufaa sisi tuendelee kujifuma energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukiweza kustahili kuweza kukipata. Na unyama mwingi this time around unaendelea kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea ku happen katika mitandao ya kijamii, lakini nategemea kwamba utakuwa ni shahidi wa kwanza kuweza kutudropshia maoni yako ya comment section. Na kikubwa pia kama Harmonize pamoja na Kajala watakuwa wamerudiana, utabidi utufahamishe kwamba unaona je, ni moja kati ya couple ambayo itaweza kulast au ni couple ambayo itaweza kustay for a short period of time. Hatujajua, utatokea maoni yako, lakini pia maoni yako tumekuwa tukiyazingatia pia. Tunayafanyia kazi. I got no more but I can say I do thank you. Ni kwamba na sign out. Boom shakalaka.